Vifahamu vyakula 7 ambavyo mama mjamzito hatakiwi kabisa kuvitumia. Kuna baadhi ya vinywaji, vyakula ambavyo mama mjamzito anatakiwa kuviepuka, kwani vyakula hivyo huweza kupelekea kuchoropoka kwa mimba na kumfanya mama mjamzito kupoteza mtoto. Tukumbuke ya kwamba vyakula hivi sio hatarishi kwa wanawake wote wenye ujauzito, lakini tukumbuke pia kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Vifuatavyo ni baadhi ya vyakula ambavyo mama mjamzito anatakiwa kuviepuka kutumia kwa ajili ya usalama wa mwanae tumboni. Vyakula hivyo ni kama ifuatavyo. 1, nanasi. Ikiwa unatumia tunda hili wakati wa miezi 3 ya kwanza ya ujauzito, inaweza kusababisha kuharibika kwa mimba. Mananasi yana bromelain ambayo ina athari ya kupunguza kuta za mimba, yani uterine, na kusababisha vikwazo vya kitoto tumboni katika miezi ile 3 ya kwanza ya mimba. Bora kuepuka kula mananasi au kunywa juisi ya mananasi. Pili, papai. Papai pia linaaminika kwa kumsababisha mama mjamzito kupoteza mimba, haswa lile papai la kijani ambalo halijaiva vizuri. Kwa hiyo kutumia tunda hili ni hatari kwa wanawake wajawazito. Papai la kijani lina enzymes ambayo uwepo wake huweza kusababisha kuvutika kwa ukuta wa uterus, yani contract, na kusababisha mimba kuharibika. Kwa hiyo ni bora kuepuka matumizi haya ya papai la kijani, yani lile papai lisiloiva vizuri, kwa ajili ya usalama wa mimba yako. Na tatu basi, aloe vera. Aloe vera inasemekana kuwa ni tiba nzuri sana kwa wanawake. Nyenzo hii ya asili ni bora katika kutunza ngozi yako, nywele na mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula. Lakini wakati wa ujauzito, yani wamama wajawazito wanatakiwa kutojihusisha kabisa na matumizi ya mmea huu wa aloe vera wa asili, kwa sababu unaweza kuathiri mfumo wa damu na kusababisha mimba kuharibika, hasa katika miezi 3 ya mwanzo. Namba 4 ni mbegu za ufuta. Epuka kutumia mbegu nyingi za ufuta wakati upo kwenye ujauzito. Pia inakuwa ni hatari sana, haswa mbegu za ufuta zikichanganywa na asali. Lakini matumizi ya ufuta yanapendekezwa zaidi katika wiki za mwisho za ujauzito ili kuzaa kwa urahisi. Kumbe namba 5 basi ni apple pie. Apple pie imeonekana kuwa na ladha kali ya uchungu na tamu, ambayo tunda hili sasa linaonekana kama chakula kizuri kwa wajawazito wenye ugonjwa wa asubuhi, morning sickness. Lakini ukweli ni kwamba tunda hili lina hasara nyingi, kwani linaingilia kazi ya mji wa mimba na kufanya kuta za uterus kuvutika, ambapo hii inaweza kusababisha mimba kuchoropoka au mama mjamzito kuzaa kabla ya miezi 9. Namba 6 basi maini. Maini yanasifika kwa utamu pamoja na kuwa na virutubisho lukuki kwenye miili ya binadamu. Maini yana kiasi kikubwa cha vitamini A na cholesterol ambao vikizidi mwilini huweza kusababisha mtoto kuchoropoka. Pia vile vile hata mtu wa kawaida anashauriwa kutotumia maini kwa wingi. Namba 7, mafilisi, yani peach. Haya ni matunda kwa wale wakazi wa Tanga, hasa kule Lushoto. Matunda haya wanayafahamu vizuri sana, ambapo wanayaita mafiox. Lakini ukweli ni kwamba mama mjamzito hatakiwi kutumia matunda haya kwa wingi, kwa sababu yanaweza yakampelekea mama mjamzito kubleed na kupelekea kuharibika kwa mimba. Basi hakikisha matunda haya 7 ambayo hapa nimeshayataja, hakikisha usiyatumie kabisa ukiwa Wewe mama ni mjamzito. Basi usikose kusubscribe hapo chini ya chaneli hii ili kuwa wa kwanza kufikiwa na video za chaneli yetu hii inayohusu afya na maisha kwa ujumla. Sana kwa kunisikiliza, nikutakia afya njema wewe mama pamoja na mtoto. Bye bye.
Nataka nikupe leo habari ya mama aliyenizaa mimi mama. Nataka nikupe leo habari ya mama aliyekuzaa wewe mama. Kama kuna mtu kiboko, jamani ni mama. Kama kuna mrembo duniani, jamani ni mama. Usimwone ni mwembamba, ana nguvu sana mama. Usimwone ni mnene, ni mwepesi sana mama. Usimwone ni mfupi, ni mrefu sana kimawazo. Mama, mama, mama ni kipenzi cha Mungu. Wanaume wamepewa kazi ngumu, lakini si kama kazi ya leo. Wanaume wanaweza kuumia, lakini si kama uchungu wa mwana. Wanaume wana nguvu sana, lakini hawawezi kubeba mimba. Wanaume anaweza kutunza pesa, lakini sio